Wetu kwamba msimu huu ni mahususi zaidi kwa maeneo yaliyoko magharibi mwa nchi na maeneo yaliyoko kusini, kwa maana ya maeneo ya mikoa ya Kigoma, maeneo ya mkoa wa Tabora, Katavi, Rukwa, lakini pia na maeneo ya kati, Dodoma na Singida, pamoja na maeneo yaliyoko kusini mwa nchi kwa maana ya Mbeya, Njombe, Iringa, kusini mwa Morogoro, Ruvuma, Lindi pamoja na Mtwara. Maeneo ya kaskazini mwa nchi tayari utabiri wake tulikwisha kuutoa, na kama jinsi utabiri ulivyotolewa tunaona kwamba mpaka sasa hivi hatujaweza kutoa mrejeo wowote wa ule utabiri. Kwa hiyo utabiri ule tunatarajia kwamba utakuwa kama jinsi ulivyotolewa, ya kwamba maeneo hayo ya kaskazini yatakuwa na mvua ambazo kwa kiwango kikubwa ni za chini ya wastani. Sasa kwa maeneo haya ya kusini ni nini tunachotarajia? Nikianza na maeneo yaliyoko magharibi mwa nchi kwa maana ya mikoa ya Kigoma, Tabora pamoja na Rukwa. Katika maeneo haya tunatarajia kwamba ni maeneo ambayo yatapata mvua za wastani hadi chini ya wastani, wastani hadi chini ya wastani. Na mvua katika maeneo haya zitaanza katika wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Novemba 2020, hasa katika maeneo ya Katavi na Tabora. Tunatarajia kwamba mvua zitaanza katika maeneo hayo, lakini kadiri msimu unavyoendelea mvua hizi zitaweza kuendelea kusambaa katika maeneo mengine yaliyo magharibi, kwa maana ya mikoa ya Kigoma pamoja na maeneo yaliyoko mashariki mwa mkoa wa Katavi kuelekea kwenye wiki ya tatu mpaka wiki ile ya nne. Mvua hizi katika maeneo haya tunatarajia kwamba zitaisha katika wiki ya nne ya mwezi Aprili mwaka 2021. Sasa maeneo ya Tabora pamoja na Katavi ambayo yanatarajiwa kuwa na mvua za chini ya wastani ni yale tu ambayo yako mashariki. Lakini kwa maeneo haya yaliyoko magharibi, kwa upande wa Tabora na Katavi, tunatarajia kwamba yenyewe yatapata mvua ambazo ni za wastani hadi juu ya wastani. Unaona kwamba ni mvua ambazo zitakuwa ni nzuri kwa ajili ya shughuli za kilimo, wastani hadi juu ya wastani. Lakini mvua hizi zinatarajiwa kuanza kama jinsi zinavyoanza katika maeneo ya mashariki mwa mikoa hiyo, ambayo ni wiki ya pili, wiki ile ya kwanza na ya pili ya mwezi huu unaokuja wa Novemba. Maeneo ya kati, mikoa ya Dodoma pamoja na Singida. Maeneo haya tunatarajia kwamba yatapata mvua ambazo ni za wastani hadi juu ya wastani, wastani hadi juu ya wastani, na zenyewe ni mvua ambazo zitakuwa ni nzuri, na tunatarajia kwamba mvua hizi zitaanza kati ya wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Novemba mwaka huu wa 2020. Lakini mvua hizi zitaendelea kunyesha kwa kipindi chote cha msimu, japokuwa tunatarajia kwamba katikati ya msimu uwepo wa vipindi vifupi vya mvua kubwa vinaweza vikajitokeza, uwepo wa vipindi vya ukavu ambavyo vitakuwa hakuna mvua, kitaalamu tunaita dry spells, inaweza kujitokeza kwenye maeneo haya. Lakini kuisha kabisa kwa mvua tunatarajia kwamba ni wiki ya nne ya mwezi April mwaka 2021. Maeneo yaliyoko nyanda za juu kusini magharibi, kwa maana ya mikoa ya Mbeya, Iringa pamoja na mkoa wa Njombe. Maeneo haya tunatarajia kwamba yatapata mvua ambazo ni za wastani hadi juu ya wastani, wastani hadi juu ya wastani, na mvua hizi zinatarajiwa kuanza wiki ya pili ya mwezi Novemba mwaka 2020, na zenyewe pia zitaendelea kunyesha na zitaisha wiki ya nne ya mwezi April 2021. Maeneo yaliyoko pwani ya kusini kwa maana ya mikoa ya Mtwara pamoja na Lindi pamoja na baadhi ya maeneo yaliyoko kusini mwa mkoa wa Morogoro. Maeneo haya yanatarajiwa kupata mvua za wastani hadi juu ya wastani, na mvua katika maeneo haya zinatarajiwa kuanza wiki ya pili ya mwezi Novemba mwaka huu 2020, kwa maana ya mwezi unaokuja, Lakini mvua hizi zitaisha wiki ya 4 ya mwezi April 2021. Maeneo yaliyoko kusini mwa nchi kwa maana ya mkoa wa Ruvuma, tunatarajia kwamba maeneo haya pia yatapata mvua ambazo ni za wastani hadi juu ya wastani. Na mvua hizi pia zitaanza wiki ya pili ya mwezi Novemba 2020, lakini zinatarajiwa kuisha wiki ya pili hadi ya tatu ya mwezi April 2021. Kwa hiyo kwa ujumla utaona kwamba eneo lote ambalo linapata mvua hii inaanzia Novemba mpaka April, kwa ujumla tunatarajia kwamba tutakuwa na mvua ambazo ni nzuri, kwa maana kwa kiwango kikubwa tunaona kwamba tutakuwa na mvua ambazo ni za wastani, isipokuwa tu kwa maeneo yale yaliyoko magharibi ambayo tunatarajia kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo yatapata mvua ambazo ni za chini ya wastani. Lakini pia vipindi vifupi vya mvua kubwa vinatarajiwa katika maeneo yote, hata katika haya maeneo ambayo tutaweza kupata mvua ambazo ni za chini ya wastani. Ni athari gani basi na ushauri ambao tunautoa kulingana na mwelekeo huu wa mvua? Tukianza na sekta ya kilimo na usalama wa chakula, kwa sababu mvua katika maeneo haya zinatarajiwa kwamba ni mvua nyingi za kutosha kwa kiwango kikubwa, tunatarajia kwamba unyevunyevu wa udongo utakuwa wa kutosha kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kilimo. Lakini pia maji yanaweza yakawa ni mengi kutokana na mvua ambazo zinatarajiwa kuwa nyingi. Kwa hiyo mazao yasiyohitaji maji mengi yanaweza kuathirika kutokana na mvua hizi ambazo zinatarajiwa kuwa ni nyingi. Lakini kunaweza pia kukatokea uharibifu wa miundombinu ya umwagiliaji ambao unaweza ukajitokeza na hivyo kuwa na athari katika shughuli mbalimbali za kilimo. Teknolojia ya uvunaji maji inashauriwa iweze kutumika kwa sababu tuna mvua nyingi. Kwa hiyo maji haya kama yataweza kuvunwa vizuri na kuhifadhiwa, yanaweza kutumika wakati wa baadaye ambapo tutakuwa na upungufu wa maji. Lakini hata ndani ya msimu wa mvua kuna vipindi ambavyo vinaweza vikajitokeza vya ukavu. Kama wananchi na wakulima watakuwa wamevuna haya maji katika kipindi kile cha ukavu, wanaweza wakayatumia kwa ajili ya yale mazao ambayo yanahitaji maji mengi. Mbinu pia za kuhifadhi unyevunyevu wa udongo zinashauriwa kutumika hasa katika maeneo yanayotarajiwa kupata mvua chache, hususan maeneo ambayo yako magharibi mwa nchi. Wakulima wanashauriwa pia kupata ushauri kutoka kwa wataalamu wa kilimo, hususan maafisa ugani na katika maeneo yao hasa, ili waweze kutumia utabiri huu kwa manufaa zaidi. Sekta nyingine ambayo tunaiangalia ni sekta ya mifugo na uvuvi. Tunatarajia kwamba hali ya malisho na upatikanaji wa maji kwa ajili ya mifugo utaweza kuwa mzuri na wa kuridhisha katika maeneo mengi haya yanayopata mvua za kuanzia Novemba mpaka April. Maji ya kutosha katika mito na mabwawa yanatarajiwa kuchangia kuongezeka kwa chakula cha samaki na hivyo kuongezeka uzalishaji na upatikanaji wa mazao ya uvuvi. Kwa hiyo utaona kwamba hali ambayo itakuwepo ni hali ambayo ni nzuri hasa kwa eneo hili la mifugo pamoja na uvuvi. Lakini hata hivyo tunashauri kwamba wakulima wa mwani waweze kuchukua tahadhari dhidi ya magonjwa yanayoweza kujitokeza wakati wa mvua nyingi. Na wavuvi pia wanashauriwa kufuatilia utabiri wa hali ya hewa unaotolewa mahususi kwa matumizi katika maziwa makuu na bahari, hasa ukizingatia kwamba katika kipindi cha mvua inatokea pia vimbunga katika bahari ambavyo vinaweza kusababisha upepo mkali, mawimbi makubwa yakawa na athari katika shughuli za uvuvi.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums.
We are here to serve you.